Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo tulishuhudia uliweza kupigika siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezo huo ulikuwa na utata baada ya mwamuzi Hery Sasii kutoa penati ambayo penati hiyo ilikuwa na utata mkubwa sana, ambapo mwamuzi Hery Sasii aliweza kuitoa penati hiyo katika dakika ya 75 na kuona kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya KMC Hassan Kabunda aliweza kuunawa mpira ndani ya box. Lakini kwa upande mwingine tumeona wachambuzi wa soka nchini hususan wale mashabiki ambao wanacheza soka wameweza kusema haikustahili kuwa penati, labda refa Hery Sasii ameamua kuharibu mechi nzuri ya kimbinu kwa penati ya uongo. Hakuna mchezaji wa KMC aliyeshika ule mpira, jasho la KMC limefia kwenye kipenga chake. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe, moja kati ya wachambuzi mashuhuri sana katika nchi ya Tanzania. Sasa baada ya penati hiyo kutokea, watu wengi wanatamani kuona ni nini haswa TFF watakisema. Waga tunashuhudia katika matukio makubwa kama haya, huenda refa akafungiwa kutokana na maamuzi yale aliyofanya, kwa sababu ukiangalia kipindi anatoa maamuzi hayo yeye alikuwa pale pale na mpira alikuwa nao, yani kipindi Hassan Kabunda wanaucheza ule mpira na yeye mwamuzi alikuwa karibu na eneo la tukio. Sasa kwa nini amuru kuwa penati? Huenda vitu kama hivyo vinaharibu na kuwakatisha watu tamaa katika masuala ya kisoka. Sasa huenda TFF wakaja na maamuzi magumu kuhusiana na refa Hery Sasii baada ya kufanya maamuzi pale katika dimba la KMC, yani katika boksi la KMC na kuamuru iwe penati. Na Simba tuliona waliweza kupiga mkwaju wa penati kupitia kwa MK14, moja kati ya mastreka machachari Meddie Kagere, na kuisaidia Simba kupata bao la kuongoza katika dakika ya 77. Lakini unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo kuisha, tumemsikia kocha wao Steven Vandenbroeck aliweza kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba mchezo ulikuwa ni mgumu, mchezo ulikuwa ni wa kimbinu. Sasa yeye kutokana na sababu alizozifanya ndizo zimemfanya apate matokeo mazuri, na kusisitiza kwamba Simba huwaga ni timu kubwa na lazima ifanye chochote ili kuhakikisha kwamba inawaburudisha mashabiki. Na ukiangalia mechi ilikuwa ngumu kwa upande wao, lakini kwa upande mwingine tunashuhudiaga matukio kama ya duniani huwaga yanatokea na marefa huwaga wanapewa adhabu kali kutokana na matukio ambayo wanayafanya wakiwa uwanjani, kwa sababu ukiangalia ile ni uchezeshaji na lazima awe makini pale anapokuwa uwanjani. Lakini kwa upande mwingine refa ni mwanadamu na huenda akawa na mapungufu kama wanadamu wengine, na sometimes kuna vile vitu anaweza akaviona vingine asivione. Na tunashuhudia kwa sasa duniani wameweza kuleta kitu kinachoitwa VAR, ambayo VAR hii huwaga inamsaidia pale refa anapoona kwamba amekosea ama anapoona pale anastahili kutoa adhabu fulani, lazima akajiridhishe kwenye VAR kama kuiona ile tukio vizuri. Ndio maana tunaona mwamuzi Hery Sasii kwa upande wake huenda asipewe lawama sana kutokana na issue ya kwamba yeye ni mwanadamu na sometimes mwanadamu anafanya makosa madogo madogo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia wachambuzi wa soka wameweza kukiri na kusema hili haikustahili kuwa penati, na jasho la KMC basi liliweza kufia mikononi mwa refa anayefahamika kwa jina la Hery Sasii. Kama ulikuwa nasi sambamba tokea tunaanza hapa kuelezea kuhusiana na ushindi wa Simba Sports Club, ambapo Simba baada ya kushinda dhidi ya KMC kwa sasa wanajikita katika nafasi ya pili baada ya kushinda mchezo huo na kukusanya alama 32 huku wakiwa wamebakiza mchezo mmoja. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kuhusiana na mwamuzi Hery Sasii? Lakini kwa sasa kinachosubiriwa ni TFF kutoa maamuzi juu ya ishu ya mwamuzi huyu, lakini kwa upande mwingine huenda wakaconsider na kusema kwamba yule ni mwanadamu na mwanadamu huwa anafanya makosa kama watu wengine. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia baadhi ya marefari hapa Tanzania wakifungiwa na TFF kutokana na michezo wanavyochezesha. Tumeshuhudia waamuzi kadhaa waliweza kupewa adhabu ya kufungiwa mwaka, wengine wameweza kupigwa faini. Kwa hiyo huenda naye mwenyewe rungu likamshukia. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.